Jambo Entebbe, jambo Zanzibar. Air Tanzania inakuletea ruti mpya, yani Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Entebbe, halafu Entebbe shwa mpaka Zanzibar, visiwa vya karafuu. Safari moja amazing, bei ni bomba kabisa. Dar to Entebbe ni kuanzia USD 159 tu. Entebbe to Zanzibar ni kuanzia USD 155 tu. Safiri kwa raha na uhakika kila Jumatatu, Ijumaa na Jumapili. Usikubali hadithi, pakua Air Tanzania app au tembelea www.airtanzania.co.tz na ukate tiketi yako leo. Kwa mawasiliano zaidi piga jumlisha 255 748 77 39 00. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Hii ni Sky TV. Hujambo mtazamaji na karibu sana kutazama Ulimwengu wa Habari. Jina langu ni Fredi Cheti. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa serikali itaendelea na mikakati ya kuwaunganisha wafanyabiashara wa Tanzania na mataifa mbalimbali duniani ikiwemo Japan ili kuwawezesha kunufaika na fursa mbalimbali zilizopo katika mataifa hayo. Mwandishi wetu Mindi Joseph ametuandalia taarifa hii.
Ameyasema hayo leo Jumatatu Mei 26, 2025 alipofungua kongamano la biashara, uwekezaji na utalii lililowakutanisha wafanyabiashara wa Tanzania na wafanyabiashara na wawekezaji wa Japani katika ukumbi wa mikutano Osaka, Japani, ikiwa ni sehemu ya ushiriki wa Tanzania katika maonyesho hayo. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu ameshuhudia utiaji saini wa hati sita za ushirikiano.
Kupitia kongamano hili ambalo baadaye sasa wafanyabiashara watakaa pamoja wa Tanzania na Japan, litafungua milango zaidi ya ushirikiano kati ya wafanyabiashara wa Tanzania na hapa Japan. Malengo ni kuwawezesha kukaa pamoja, kila mmoja afanye, aeleze sekta anayoifanyia kazi, lakini hasa tunahitaji Watanzania wapate nafasi ya kuungana pamoja na ndugu zetu wa hapa Japani kufungua makampuni, kuandikisha uwekezaji, na kwa kuwa ZIPA ya Zanzibar na TIC ya Tanzania ziko hapa, wamefungua pia madawati ya kusajili moja kwa moja makampuni yanayotaka kwenda kusajili kufanya kazi Tanzania. Na tumeeleza kwamba ili kufungua kampuni Tanzania tumerahisisha ujazaji wa fomu, lakini maelezo ya namna ambavyo utafanya biashara, fursa kwenye maeneo yote kama ambavyo nimeeleza kwenye kilimo, lakini maliasili na maeneo mengine ya utalii, afya na maeneo ya viwanda. Yote haya tumefungua milango. Sisi kama Tanzania tumeeleza fursa ambazo zipo zinazokaribisha wawekezaji kutoka nje na hasa nchini Japani ambako wenzetu wameimarika kiuchumi.
Kwa upande wake, Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo amesema dhamira ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uwekezaji inazidi kufunguka, hivyo amewaomba Watanzania kuhakikisha wanachangamkia fursa hizo kwa ajili ya maendeleo yao binafsi na taifa.
Wa Japani wanakiri wazi kwamba toka ianze Expo 2025 hapa Osaka, kazi inayofanya Tanzania imekuwa na mvuto mkubwa sana. Leo hii tumekuwa na watu matajiri wakubwa, wawekezaji wakubwa kutoka Japani ambao haijawahi kutokea. Ni waombe wa Tanzania, hii kazi imeanza na leo hii mijadala mikubwa itaendelea kwa ajili ya kujadiliana, lakini baadaye kuweka makubaliano katika maeneo mbalimbali ya upande wa uwekezaji. Ni waombe wa Tanzania sasa, mlango umefunguka katika upande wa uwekezaji. Dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uwekezaji sasa inazidi kufunguka. Imani yetu kubwa kwamba tutapokuja katika swala zima la uwekezaji huu, ni waombe wa Tanzania tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha fursa hizi ambazo tunazitafuta kwa nguvu kubwa ziweze kupata mafanikio makubwa kwa wananchi wa Tanzania, na lengo letu kubwa ni kwamba kujenga uchumi wa nchi yetu, lakini hali kadhalika kutengeneza ajira kwa vijana wetu wa Kitanzania.
Naye Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Omar Said Shabani, amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imejipanga kutumia fursa za uwekezaji zitokanazo na ushirikiano kati ya Tanzania na Japani.
Sisi kama serikali tumejipanga mambo mawili. La kwanza ni miundombinu. Tunapozungumza sekta ya viwanda, Japani ni moja kati ya nchi za kiviwanda hizi. Hapa viwanda viko vingi, viwanda vya kila aina. Kwa hiyo sisi kutumia fursa za wawekezaji kutoka Japani, tumejipanga kama Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tumejenga, tunatekeleza miradi ya ujenzi wa mtaa wa viwanda, wanaita industrial park. Tunatengeneza mtaa wa viwanda mmoja huko pale Unguja, eneo la Dungazuze, na mwingine huko Pemba, eneo la Chamanangwe. Tayari ule wa Dungazuze pale Unguja tumeshaweka miundombinu, ikiwemo ya barabara zimekamilika 100%, miundombinu ya maji, na sasa tunakamilisha umeme.
Mindi Joseph, Sky TV.
Asante sana Mindi Joseph kwa undani wa taarifa hiyo. Tutazame taarifa nyingine. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Innocent Bashungwa ametoa rai kwa Watanzania kuwa wazalendo kwa taifa lao na kushirikiana na vyombo vya usalama kukabiliana na maadui mbalimbali wanaojaribu kuvuruga amani iliyopo. Ibrahim Jamal ana taarifa kamili.
Akiwasilisha bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa mwaka wa fedha 2025-2026 bungeni jijini Dodoma, Waziri Bashungwa amesema katika karne ya sasa uadui unaweza kufanywa kwa njia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutumia mitandao na magenge ya wanaharakati, huku akisisitiza kukabiliana na yeyote atakayeharibu na kuvuruga amani.
Nawashukuru wananchi wote kwa ujumla na niwasihi tena kujiepusha na vitendo vya uvunjifu wa amani. Natoa wito kwa Watanzania kuwa wazalendo. Tusikubali kwa hali yeyote ile kutumika au kuwa sehemu ya hila ya aina yoyote ya kusaliti nchi yetu. Tuipende nchi yetu mama Tanzania. Hakuna Tanzania nyingine zaidi ya hii tulionayo. Ni wajibu wa kila Mtanzania kushiriki katika ulinzi wa amani na usalama wa nchi yetu.
Wakichangia mjadala wa bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa mwaka 2025-2026 bungeni jijini Dodoma, mbunge wa jimbo la Geita Joseph Msukuma amesema vyombo vya ulinzi na usalama visikubali wala kuruhusu wanaharakati kutoka nje kuja kuchafua Tanzania, huku mbunge wa jimbo la Iringa mjini Mheshimiwa Jessica Msambatavangu amesema ni jambo la kushangaza kuona vyombo vya ulinzi na usalama havijachukua hatua dhidi ya wanaharakati kutoka nje.
Ndugu zangu wanasiasa wa bunge, sisi tumekuja humu kwa ajili ya kuwawakilisha wananchi, na sisi ndo tumepewa dhamana ya kuwasemea wananchi wetu. Hakuna mbunge hata mmoja anayetaka kuona jimboni kwake kuna nuka. Hakuna mbunge hata mmoja anayeona vyombo vyetu vya ulinzi na usalama havifanyi kazi. Niwaombe wanasiasa wenzangu, tusiingie disiko la Kimasai ambalo hatujui kulicheza. Na hawa wenzetu wamekuja kutoka Kenya, tuwaombe na wao wanaangalia bunge hili. Sisi Tanzania hatuna cha kujifunza Kenya, hatuna hata kimoja cha kujifunza. Tunawazidi siasa, tunawazidi akili, tunawazidi kila kitu. Na wala swala la Kiingereza sisi sio kipaumbele, tuna maisha yetu. Kwa hiyo niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama, msikubali kuruhusu watu hao waje watuharibie nchi yetu.
Na kabla sijaenda mbali sana, niwashukuru sana kwanza askari wetu, polisi wetu, wanafanya kazi kubwa, tunafahamu. Na siku moja hapa niliwaambia Watanzania, ukimwona askari bwana yupo anasikia kiu nini, we mpe tu hela ya maji, kazi iendelee, kwa sababu kwa kweli wanajitoa kwa kiasi kikubwa kwa ajili yetu. Na siku moja nilikuwa naangalia clip moja ya wenzetu jirani zetu ambao mheshimiwa amesema hapa, gari yao ya polisi ilikuwa imepinduka. Wale wakawa wamekusanyika pale wenyewe, wale wanaosema wao ni wajanja, wana akili kubwa, wanasema hawa tusiwatoe kwa sababu wao wanatufuatilia fuatilia usiku. Hao wenzetu nchi nyingine jirani yetu. Sasa kwa sababu jirani huwezi kuchagua, basi na sisi tunamshukuru Mungu kwa kutupa majirani hao, tutaendana nao.
Na tutajipanga kupambana na tutajipanga kushirikiana nao pale watakapotaka ushirikiano wa amani, tuko tayari kushirikiana nao, lakini pia hatutawaruhusu majirani zetu kuvuruga amani ya taifa letu.
Kikao cha 32 cha mkutano wa 19 wa Bunge la 12 ambao ni mahususi kwa ajili ya kujadili na kupitisha bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2025-2026 kimeendelea leo Mei 26, 2025 bungeni jijini Dodoma. Ibrahim Jamali, Sky TV, Dodoma.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Ibrahim Jamal. Tutazame taarifa nyingine. Wakazi wa kijiji cha Isange, kata ya Isange, halmashauri ya Busokelo, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya, wanakabiliwa na changamoto ya huduma ya maji katika kituo cha afya, hali inayopelekea wauguzi kuacha wagonjwa na kufuata maji mtoni. Taarifa ya Upendo Kibetile kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Wananchi hao wameeleza namna wanavyopata shida baada ya kukosa huduma ya maji katika kituo hicho.
Hapa shida kubwa ni maji ndio yamekosekana. Huduma zingine zinapatikana isipokuwa maji.
Watoto wanaenda kuchota maji mpaka wapi, wanabeba makeni mpaka mmoja likamuumiza ile keni iliniuma sana mimi kama mwenyekiti. Kwa mimi kama kijana ambaye nipo mnaotusikiliza viongozi, tunaomba mtusaidie kwa swala la maji.
Kweli maji hapa ndo tunapata shida, maji hamna. Wakina mama wanapokuja kujifungua hapa, wanaenda kuchota maji Kasanga huko, wanaacha wajawazito wao wako hapa. Kwa ndio hiyo changamoto hiyo. Kwa hiyo maji yangekuwepo hapa, nadhani kila kitu kingeendelea salama.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Isange ameeleza jitihada walizozifanya katika kutatua changamoto hiyo.
Kweli kwenye kituo hiki kuna changamoto. Changamoto ya maji ndiyo changamoto ambayo imekuwa kubwa katika kituo hiki, na mara nyingi sana Mheshimiwa Mbunge tumekuwa tukiwasiliana naye kuhusiana na hii changamoto, lakini vile vile watu wa RUWASA tumeshirikiana nao sana, lakini imeshindwa kutatuliwa. Ni kweli changamoto zipo na hizo zingine zipo, lakini tunaweza tukasema changamoto kubwa sana kwa kweli ni maji, kwa sababu inafika wakati wakina mama wanaenda mtoni na ndoo, wale hasa wanapojifungua. Kwa hiyo imekuwa ni shida sana.
Mbunge wa jimbo la Busokelo Atupele Mwakibete akatoa ombi kwa Chama cha Mapinduzi kuwajengea visima ili kuweza kuondokana na changamoto hiyo, huku mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya Patrick Mwalunenge akatoa agizo hili kwa RUWASA.
RUWASA wana kama jawabu la muda mfupi. Watu tunasubiri huo mradi ambao tumeshaidiana hapa. Wana mitambo ya kuchimba visima. Na hivi sasa katika jimbo la Busokelo tumeshachimba visima vitano ambavyo vinatoa maji mengi sana. Sasa wakati tunasubiri huo mradi mwingine kwa maeneo kama haya, ikichimbwa kile kisima na kuwa lile gari lipo mkoani na kwa maelekezo yako tu Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaweza kaleta mara moja na kwa gharama nafuu zaidi wakati tunasubiri huo mradi mwingine mkubwa.
Wakati tunangojea huo mpango. Kwa mimi nataka majibu ya muda mfupi. Hawa watu wanasema hapo hospitali maji wanaenda kuchimba kule kwenye mto, ndio sitaki mambo hayo. Ndio maana nataka mimi nichangishe mwenyewe pesa, lakini kwa sababu bado kuna option hiyo, tutawaagiza hao RUWASA, yani tunawaagiza hivi leo RUWASA mkoa waje wachimbe hapa kisima cha maji mara moja, na kazi wafuatilie, na mimi nitawafuatilia watu wa RUWASA.
Kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Mtazamaji unatazama Ulimwengu wa Habari na nikumbushe habari kuu usiku huu. Serikali kuwaunganisha wafanyabiashara wa Tanzania na mataifa mbalimbali duniani ikiwemo Japani. Kimataifa, Trump aahirisha ushuru wa 50% kwa bara la Ulaya. Na katika michezo, nusu fainali ya michuano ya vijana kutifua vumbi leo, siku ya kesho kumradhi. Na tuendelee na taarifa yetu ya habari. Chuo cha ufundi mkoani Arusha kimezindua rasmi maabara ya kwanza nchini yenye lengo yenye teknolojia ya kisasa na kutengeneza michoro ya vifaa katika hali ya uhalisia, hatua inayotajwa itawasaidia wanafunzi katika bunifu zao. Amina Ngahewa kutoka Arusha ana taarifa kamili.
Wakizungumzia mpango huo kwa nyakati tofauti, baadhi ya wanafunzi wameishukuru serikali na wadau kutoka serikali ya Korea, ambapo wamesema maabara hiyo itarahisisha matokeo ya kufikisha teknolojia zenye majibu ya changamoto kwa wananchi.
Maabara inayoenda kwa jina la 3D Printing Mechanical Lab ambayo inaweza kutusaidia katika mambo mbalimbali, na sio tu kwa upande wa mechanical students, hata kwa upande wa wanafunzi wa kozi yetu mpya ya Mechatronics and Materials Engineering, na maana inatumika katika teknolojia kubwa yenye ufanisi mkubwa na sayansi kubwa.
Tunawashukuru sana kwa kuwa leo wameweza kutupatia lab au maabara ya kiufundi, maabara ya kisayansi, maabara ya kiteknolojia ambayo itatusaidia kama wanafunzi kufanya mambo yote ya ubunifu. Itawasaidia wanafunzi wetu katika kukuza vipaji vyao katika sekta nzima ya ubunifu.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo cha ufundi Arusha Musa Chacha anaeleza namna maabara hiyo inavyofanya kazi kwa urahisi, ambapo mradi huo umetekelezwa na serikali kwa ufadhili wa serikali ya Korea kupitia shirika la msaada la KOICA.
Maabara hii ina uwezo, yani kukitengeneza kitu, kuitengeneza mchoro wake, alafu kuonekana kiuhalisia kwenye kompyuta kabisa. Ni maabara ya kwanza katika nchi yetu ya Tanzania katika vyuo vya elimu. Ina vifaa vya kisasa na tunaamini kwamba kupitia maabara vijana wetu wataweza kujifunza namna ya kuandaa michoro mbalimbali ya vifaa ambavyo vinatumika na vile vile kuvitengeneza vifaa.
Lab will be contributed to the development of practical research and practical the study for the students. So I sincerely hope that this lab will be developed and more, more and more with the support of the ATC College.
Nikiripoti kutoka mkoani Arusha, mimi ni Amina Ngahewa wa Sky TV.
Na mtazamaji, tutazame taarifa nyingine. Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Abdallah Ulega amesema serikali haitaongeza hata siku moja kwa mkandarasi ambaye atabainika ameshindwa kukamilisha mradi wa ujenzi aliopewa na serikali kwa sababu yoyote. Mheshimiwa Ulega amesema hayo leo Mei 26 mkoani Lindi wakati akiwa kwenye ziara ya ukaguzi wa ukarabati wa miundombinu ya ujenzi katika mikoa ya Kusini kufuatia maelekezo aliyopewa na Chama cha Mapinduzi CCM baada ya mvua kubwa zilizonyesha mwaka huu na kuharibu barabara. Waziri Ulega amewataka makandarasi wanaojenga madaraja na barabara unganishi mkoani Lindi kuongeza kasi ya ujenzi wa miradi hiyo ili ikamilike mapema mwezi Septemba kabla ya mvua kuanza.
Chama cha Mapinduzi kiliniagiza na kunielekeza nije Liwale niwaambie watu wa Liwale juu ya mipango mikubwa na mizuri iliyopo, na mimi nikaitika nikasema nitakuja Liwale. Kwa kweli barabara imeharibika, na ni ukweli kwamba usafiri na usafirishaji hapa utachukua muda mwingi sana, ama unachukua muda mwingi sana. Ni maelekezo yangu kwa meneja wa TANROADS wa mkoa ahakikishe nikiondoka tu leo, kuanzia kesho, yeye na timu, na bahati nzuri yuko na mkurugenzi kutoka wizarani pia, wafanye kazi ya kuwaita makandarasi na kuisafisha barabara. Badala ya kutumia masaa 6 mpaka 7, watu watumie maximum masaa 3 mpaka 4. Kwa hivyo kwanza la kwanza ni hilo. Wakati tunasubiri mipango mikubwa, ni muhimu kuhakikisha meneja, acha mambo mengine yote, weka nguvu hapa, safisha hiyo barabara, magari ya abiria na magari ya mizigo yapite katika kipindi hiki cha kiangazi, vyakula vipite na abiria wapite pasipo na tatizo lolote. Watu wa Liwale nataka niwahakikishie, nimekagua madaraja yote leo, yale ya barabara kubwa nimekwisha kuyaeleza, lakini nimekagua madaraja ya pale Zinga, nimekagua daraja lingine Zinga kwa Msauzi, nimekagua kote humo Kimambi kote nimekagua madaraja. Nimekutana na makandarasi wanakwenda vizuri, bado wapo katika wakati, wanatakiwa watukabidhi kazi yetu mwezi wa 9 mwishoni mwaka huu, kabla ya mvua za vuli hazijaja, lazima wao wametukabidhi kazi. Na nimewaambia wataalamu wasiwaache wao wakakaa ofisini, ni lazima watoke ofisini na waende Site kila mara kukagua na kuona nini kinaendelea, wasije wakakaa ofisini wakadhani kwamba kukaa ofisini inatosha, kazi huku kwenda vizuri. Na hilo tumemalizana nao. Jambo lingine ni barabara ya Liwale kwenda Nachingwea. Hii tumeipa kilomita 55 kutoka hapa Liwale kwenda Nachingwea, na kule Nachingwea kwenda Masasi ziko kilomita 45 katika bajeti. Kwa hiyo tukizipata zote hizo, nafuu kubwa sana itakuwa imepatikana.
Katika bajeti ya mwaka 25/26, Mheshimiwa Waziri, imepangwa kujengwa kilomita 55 ambazo zinaanzia Liwale kwenda Kiangala. Tunapenda kumshukuru Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha na za utekelezaji wa miradi hii. Na sisi kama wakala wa barabara tutaendelea kusimamia kazi hizi kwa ukaribu na kuhakikisha zinakamilika kwa wakati na kwa viwango vinavyokubalika.
Na kwa sasa tuelekee mkoani Geita. Jeshi la polisi mkoani humo limetangaza vita kwa waganga wa kienyeji wanaowalewesha dawa wanawake wakati wa kuwatibu na kisha kuwabaka. Michael Bundala kutoka Geita ana undani wa taarifa hii.
Jiri katika ziara ya kusikiliza kero za wananchi iliyofanywa na mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela katika kata ya Nyakagomba iliyopo halmashauri ya wilaya ya Geita. Na hapa kamanda wa polisi mkoa wa Geita Saka Safia Jongo anaeleza kwamba jeshi la polisi linawataka waganga hao kuacha tabia hiyo mara moja na kuwasisitiza wananchi kutoa taarifa za wanaofanya matukio hayo.
Na sasa hivi imeingia tabia mbaya zaidi kwenu nyie waganga, mnavyofanya zinaa na wake za watu kwa kuwadanganya mnawatibia. Na mbaya zaidi, mnaenda mbali, mnawarekodi. Akitaka kukuacha unamwambia nitakuua. Ukiona vile unavyomtisha kumuua anakataa, haogopi, unaanza kumrushia zile picha ulizomlewesha madawa yako, ukamuingilia kimwili, ukimtishia kwamba utamdhalilisha. Naomba nitangaze vita dhidi ya waganga wa aina hiyo. Mimi naitwa Sofia Jongo, sina muhali na mhalifu. Waganga umpo, lakini Mungu yupo na mimi namwamini Mungu. Acheni tabia chafu, mnachafua tasnia ya uganga wa asili. Muonyane nyinyi kwa nyinyi, wale mnaowajua wenye tabia hizo waache mara moja.
Katika hatua nyingine, Kamanda Jongo amewataka waganga wa kienyeji kuacha kuwadanganya wagombea kutafuta viungo vya watu walio na ualbino ili kushinda katika uchaguzi.
Lakini kwenye hii mikoa ya kanda ya Ziwa, changamoto kubwa tulionayo, huwa mnawadanganya sana wagombea nyie waganga wa asili, kwamba sijui ukipata mguu wa albino utashinda na vitu vinavyofanana na hivyo. Chama cha Mapinduzi kilijiandaa vizuri na Mheshimiwa Rais ameyafanya makubwa sana ndani ya nchi hii. Sidhani kama wagombea wetu wanayo sababu yoyote ya kutafuta mguu wa albino ili ashinde.
Kupitia ziara hiyo ya mkuu wa mkoa, wananchi wametoa kero mbalimbali ikiwemo kero ya umeme, na mkuu wa mkoa akamtaka mhandisi Michael Mbwana kutoka shirika la umeme na ugavi mkoa wa Geita kujibia kero hiyo.
Changamoto ya kwanza ni upande wa afya. Umetoa ufafanuzi mzuri ambao unawashawishi wananchi, lakini sisi kwenye eneo letu tumekuwa na changamoto moja katika upande wa afya. Kwa vile serikali inatekeleza mradi wa ujenzi wa kituo cha afya cha Nyasembe, tulikuwa tunakuomba ndugu mkuu wa mkoa utusaidie uwepo wa umeme katika kituo cha afya cha Isima ambacho kinafanya kazi na kuwahudumia wananchi. Kumekuwa na changamoto ya utoaji wa huduma, kwani umekuwa hakuna huduma ya uhakika kwa muda wote. Akina mama wamekuwa wakipata shida ya wakati wa kujifungua, Kwani wanapofika kwenye eneo hilo wakati wa usiku huduma haipo, wanadai kwamba hakuna umeme.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni waombe wahusika ambao wanahusika na hiki kituo walete maombi kwetu ili tuje kufanya tathmini, tujue ni mahitaji gani ambayo yanahitajika, kwa sababu miradi ya REA manake ulishakwisha kwenye hilo eneo. Kwa hiyo walete ombi kwetu na sisi tufike tuone ni gharama gani ambazo zinahitajika ili tuweze kusogeza hiyo huduma ya umeme.
Kutoka hapa katika halmashauri ya wilaya ya Geita mkoani Geita.
Tuangazie taarifa nyingine. Timu ya madaktari bingwa 35 kutoka kambi ya madaktari bingwa wa Dr. Samia imewasili mkoani Songwe na kuanza kutoa huduma za kibingwa kwa magonjwa mbalimbali hususan yale ya wajawazito na watoto. John Kiango kutoka mkoani Songwe ana ripoti kamili.
Timu ya madaktari bingwa 35 kutoka kambi ya madaktari bingwa wa Dr. Samia imewasili mkoani Songwe na kuanza kutoa huduma za kibingwa kwa magonjwa mbalimbali hususan yale magonjwa ya wajawazito na watoto. Mkuu wa wilaya ya Mbozi Mheshimiwa Ahmad Mbega amesema ujio wa madaktari hao utakaodumu kwa siku 7 kuanzia Mei 26 hadi Mei 31 ni fursa muhimu kwa wananchi wa mkoa huo.
Leo tumepokea timu ya wataalamu madaktari bingwa bobezi, timu ya Daktari Samia Suluhu Hassan wakiwa na lengo la kufanya shughuli katika mkoa wetu wa Songwe, wilaya zote nne, kwa maana Ileje, wilaya Momba, wilaya Songwe na wilaya Mbozi, na watakuwa hapa kwa kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 31. Lengo ni kutoa huduma kwa wananchi wa mkoa wa Songwe katika magonjwa yale sugu, madaktari bingwa wabobezi kwenye masuala ya afya, masuala ya kina mama, masuala ya watoto, magonjwa ya ndani. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi wa mkoa wa Songwe kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kupata huduma hizi, na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha Watanzania wote wanafikiwa kupata huduma ya afya, na tunategemea hii timu itatusaidia kujengea uwezo watumishi wetu wa sekta ya afya. Kama tunavyofahamu kwenye mkoa wetu wa Songwe tuna madaktari bingwa 10, na hawa ambao wameongezeka sasa 5, maana watatujengea uwezo. Tunategemea baada ya kuondoka kwao tutapata uzoefu wa kutosha kuhusiana na huduma mbalimbali za kutibu wagonjwa kwenye mkoa wetu wa Songwe.
Kwa upande wao, baadhi ya madaktari walioko kwenye timu hiyo wamesema wana matumaini makubwa ya kuhudumia idadi kubwa ya wagonjwa kutokana na huduma hizi kutolewa karibu na wananchi. Aidha, huduma hizo zitatolewa kwa gharama za kawaida huku makundi yanayostahili msamaha yakiendelea kupata matibabu bila malipo.
Tuna matumaini ya kukutana na watoto wengi ambao wana changamoto ambazo kwa aina moja au nyingine walikuwa wanashindwa kufika katika vituo vikubwa kwa ajili ya huduma. Kuna magonjwa mbalimbali ambayo tunataraji kukutana nayo kama wale wenye selimundo, yani sickle cell. Kuna watoto wenye magonjwa ya moyo, kuna magonjwa ya mbalimbali ya damu kama saratani za damu, kuna magonjwa ya figo kwa watoto. Kwa hiyo natoa wito kwa wakina mama na wazazi kwa ujumla wa kujitokeza kuleta watoto ili waweze kuonwa na madaktari bingwa wa watoto.
Tuko jumla ya madaktari bingwa 35 ambao tutatoa huduma kwenye maeneo mbalimbali katika hospitali zote za halmashauri ndani ya mkoa wa Songwe. Kwa hiyo tunategemea hospitali zetu zote za wilaya zitakuwa zinapata seti ya madaktari 7. Kwa hiyo tunategemea kwamba tunasogeza huduma za kibingwa karibu na wananchi. Kwa hiyo kwa muda huu na imani hatutapata mgonjwa anayetoka Songwe tena kwenda eneo lingine, kwa sababu tayari madaktari bingwa wapo kwenye halmashauri zetu zote. Kwa hiyo manufaa ya kwanza ya zoezi hili ni kwamba tunapunguza vile vile gharama ya wananchi kwenda kupata huduma za kibingwa nje ya mkoa wao au nje ya halmashauri. Na kwa upande wa kina mama tunajikita zaidi kwenye magonjwa yanayo huduma za kina mama wakati wa kujifungua kwa kiwango kikubwa, tukiwa tuna lengo la kupambana vile vile na vifo vitokanavyo na uzazi pamoja na vifo vya watoto wachanga. Kwa hiyo tunatoa huduma, lakini vile vile tunaweza kupata nafasi ya kuwajengea uwezo watumishi wenzetu walioko kwenye hospitali za halmashauri ndani ya mkoa wa Songwe.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Na mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi na tukirejea hapa tutakuwa na habari za biashara na uchumi ambapo tutaungana na Godness Gaspar.
Jambo Entebbe, Jambo Zanzibar.
Air Tanzania inakuletea ruti mpya, yani Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Entebbe, halafu Entebbe shwa mpaka Zanzibar, visiwa vya karafuu. Safari moja amazing, bei ni bomba kabisa. Dar to Entebbe ni kuanzia USD 159 tu. Entebbe to Zanzibar ni kuanzia USD 155 tu. Safiri kwa raha na uhakika kila Jumatatu, Ijumaa na Jumapili. Usikubali hadithi, pakua Air Tanzania app au tembelea www.airtanzania.co.tz na ukate tiketi yako leo. Kwa mawasiliano zaidi piga jumlisha 255 748 77 39 00. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Mimi ni Godilness Gaspar. Meneja wa kituo cha uwekezaji Tanzania TIC Kanda Yanga amesema Tanzania ni nchi yenye amani na mazingira salama katika kuvutia uwekezaji wa raia wa kigeni na wazawa katika kuinua uchumi wao na taifa kwa ujumla. Obanga ameyasema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Mbeya kwenye maonyesho ya biashara Mbeya Expo yaliyoanza Mei 24 na yanatarajiwa kutamatishwa Mei 31, 2025, ambapo taasisi mbalimbali za kiserikali na binafsi zinafanya maonyesho na kutoa elimu ya huduma zao kwa wananchi kupitia maonyesho hayo. Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC ni moja ya taasisi zinazofanya maonyesho hayo, ambapo meneja wa TIC kanda ya Nyanda za Juu Kusini amesema wamekuwa wakitoa elimu mbalimbali kwa wananchi, hasa wazawa kujitokeza kufanya uwekezaji katika maeneo mbalimbali, kwa kuwa Tanzania ni nchi yenye amani na mazingira salama kwa ajili ya uwekezaji wao. Tanzania ni salama kwa uwekezaji kwa sababu tuna amani na uchumi wetu ni mzuri, lakini pia swala la miundombinu ya kiuwekezaji ni mizuri, inatosha na tumezungukwa na nchi nyingi katika kuyafikia masoko mbalimbali ya nje ya Tanzania, amesema meneja huyo wa kituo cha uwekezaji Tanzania kanda ya Nyanda za Juu Kusini, huku akikanusha dhana ya baadhi ya watu kudhani wawekezaji wa nje wanathaminiwa kuliko wa ndani, isipokuwa anasema wawekezaji wa nje wanajikita kwanza kwenye utafiti kabla ya uwekezaji.
Leta ajira, lakini vile vile atalipa kodi, lakini cha nne ataongeza tunaita social impact, I mean, social economic impact, kwa maana kwamba jamii inayomzunguka huyo mwekezaji na yenyewe inanufaika kulingana na uwekezaji ule. Kwa hiyo mwekezaji wa ndani, mwekezaji wa nje, wote wana serve the same purpose. Lakini hata hivyo sisi kama kituo, kwa kutambua kwamba kuna umuhimu wa kuwa na uwekezaji wa ndani, kila mwaka huwa tuna kampeni maalum ya kuhamasisha uwekezaji wa ndani ambayo kwa mwaka huu tulifanya mwezi wa pili mpaka mwezi wa tatu. Na wasii wa Tanzania warasimishe miradi yao kwa kujisajili katika Kituo cha Uwekezaji Tanzania, kwa sababu wanapojisajili maanake kwanza wanakuwa rahisi wao kutambulika kama wawekezaji, lakini pia wanapata vile vivutio ambavyo vipo vinatolewa kwenye kituo chetu cha uwekezaji. Tuna vivutio vya aina mbili. Kuna vivutio vya kikodi na vivutio visivyo vya kikodi. Vivutio vya kikodi na vyenyewe vipo pia katika namna tatu. Ya kwanza ni vile ambavyo tunasema ni kwa vivutio vinavyotokana na nasema bidhaa za mtaji, mfano machineries na malighafi.
Na sasa tutazame viwango vya fedha toka Benki Kuu ya Tanzania BOT. Na huo ndo mwisho wa habari za biashara na uchumi. Mimi ni Godilness Gaspar.
Mtazamaji, ni mwanabiashara wetu wa siku ya leo Godiness Gaspar ambaye anahitimisha hivyo taarifa za biashara na uchumi. Kwa sasa tunakwenda mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tutaungana na Pius Jeunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Za kimataifa.
Karibu katika habari za kimataifa. Mimi ninaitwa Pius Jayunga. Rais Donald Trump wa Marekani ametangaza kuahirisha utozaji ushuru wa asilimia 50 kwa bidhaa zinazotoka Umoja wa Ulaya uliokuwa uanze tarehe mosi mwezi Juni. Trump amesema sasa hatua hiyo itaanza kutekelezwa tarehe 9 Julai na kwamba amechukua uamuzi huo ili kupisha majadiliano na Umoja wa Ulaya. Makubaliano hayo yalifikiwa jana baada ya rais huyo wa Marekani kuzungumza na rais wa Kamisheni ya Ulaya Ursula von der Leyen ambaye alimwambia Trump kuwa Ulaya inataka kujadiliana kwa kina. Rais huyo wa Marekani aliwaambia waandishi wa habari baada ya mazungumzo hayo hapo jana kwamba alishatoa kauli yake kwa kila aliyetaka kumsikiliza na kwamba sasa anatazamia pande hizo mbili zitakaa kitako kwa haraka. Trump amekwisha kutangaza kuiwekea Ulaya ushuru wa asilimia 50 akiituhumu kwa ukaidi. Kwingineko, timu ya waokoaji mjini Gaza imesema mashambulizi mabaya ya Israeli katika ukanda huo yamesababisha mauaji ya watu 52 huku wengine 33 wakijeruhiwa. Msemaji wa taasisi ya ulinzi wa raia Mahmoud Basali amesema shambulizi hilo lilitokea katika shule ya Fahmi Ali Jari Jawi. Ameongeza kuwa wengi wa waliojeruhiwa ni wanawake na watoto. Hata hivyo, jeshi la Israeli limesema eneo hilo lilikuwa linawahifadhi magaidi waliokuwa wakishirikiana na kundi la Hamas. Wakati Israeli ikiimarisha mashambulizi yake ya kulisambaratisha kundi la wanamgambo wa Hamas, viongozi wa dunia wanaokutana Uhispania wametoa wito wa usitishwaji vita, makundi ya kutoa misaada ya kiutu yakisema misaada inayotolewa haitoshi kuwafikia watu wa Gaza wanaokumbwa na njaa na changamoto za kiafya. Na hatimaye, mkuu wa shirika lenye utata la Kimarekani lililopanga kupeleka misaada kwenye ukanda wa Gaza amejiuzulu ghafla, hatua inayoongeza mashaka kwenye juhudi za kuwafikia mamilioni ya watu wenye mahitaji kwenye ukanda huo. Mkurugenzi mtendaji wa wakfu wa kibinadamu wa Gaza, Jack Wood, amesema leo Jumatatu kwamba amelazimika kujiondosha kwenye nafasi yake baada ya kutambua kwamba shirika hilo haliwezi kutimiza majukumu yake kwa namna inayoendana na misingi ya huduma za kibinadamu. Shirika hilo ambalo lina makao yake makuu mjini Geneva tangu mwezi Februari lilikuwa limeazimia kusambaza milo milioni 300 katika miezi mitatu ya mwanzo ya operesheni yake huko Gaza, lakini Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya kimataifa tayari yamesema yasingeshirikiana nalo, huku kukiwa na tuhuma za kwamba linatumika na Israeli. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Asante sana Pius Jayunga kwa mkusanyiko huu wa habari za kimataifa. Na baada ya kutazama habari hizo moja kwa moja, ni kualike kutazama habari za michezo na burudani, ambapo punde tutaungana na mwanamichezo wetu Lai Saidi.
Jambo Entebbe, jambo Zanzibar. Air Tanzania inakuletea ruti mpya, yani Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Entebbe, halafu Entebbe shwa mpaka Zanzibar, visiwa vya karafuu. Safari moja amazing, bei ni bomba kabisa. Dar to Entebbe ni kuanzia USD 159 tu. Entebbe to Zanzibar ni kuanzia USD 155 tu. Safiri kwa raha na uhakika kila Jumatatu, Ijumaa na Jumapili. Usikubali hadithi, pakua Air Tanzania app au tembelea www.airtanzania.co.tz na ukate tiketi yako leo. Kwa mawasiliano zaidi piga jumlisha 255 748 77 39 00. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi Za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Hujambo mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu katika habari za michezo pamoja na burudani. Naitwa Lai Saidi. Na tukianzia hapa nyumbani ambapo kikosi cha Simba kimewasili jijini Dar es Salaam kikitokea visiwani Zanzibar, ambapo jana wamehitimisha safari yao ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hapo jana mnyama Simba ameishia nafasi ya pili katika michuano hiyo baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1 na kukosa ubingwa wa michuano hiyo kufuatia matokeo ya jumla ya 3-1, huku baadhi ya mashabiki wa timu hiyo wakimwangushia lawama mwamuzi Beida Dahane kwa madai ya kuibeba RS Berkane. Licha ya kutofanikiwa kutoa kombe la shirikisho barani Afrika, baadhi ya mashabiki wa Simba wamejitokeza bandarini kuwapokea wachezaji wao. Na tuelekee kutazama taarifa nyingine ambapo timu ya Mbeya City FC tayari imeanza kufanya maandalizi ya baadhi ya vitu ambavyo ni sehemu ya mipango na imeanza pia kujiandaa kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ikumbukwe timu hiyo imepanda daraja msimu huu na itashiriki michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mtendaji mkuu wa timu hiyo Ali Mdunduma ameweka wazi kuwa tayari wameanza usajili wa wachezaji ambao walikuwa ndani ya mipango yao tangu muda mrefu, na kusema kuwa maandalizi ya kuandaa kambi ya timu hiyo na kufanya matengenezo ya uwanja wa mazoezi tayari yameshakamilika.
Na kwa kila mchezaji ambaye anakuja Mbeya City ajue Mbeya City tuna utaratibu wetu, tuna falsafa zetu na tuna malengo yetu. Na sasa hivi baada ya kurudi ligi kuu, lengo kuu la kwanza ni kuhakikisha kwamba timu hii haisogei kwenye hatari za kushuka. Sio haishuki tu, haisogei kwenye hatari za kushuka. Sasa ili kuwa na hayo, ni lazima uwe na wachezaji wazuri, ni lazima uwe na benchi zuri la ufundi, lakini lazima uwe na management nzuri, lazima na bodi nzuri, lazima uwe na hamasa kubwa ya mashabiki ambao wanakupa pressure uwanjani. Timu bila mashabiki wa kutoa pressure, hiyo sio timu. Nilizungumza na nyinyi mwanzoni kabisa, nikawaambia nitahakikisha naongeza ushirikiano mkubwa na mashabiki ili watoe mshikamano mkubwa na pressure kubwa kwetu sisi kama viongozi, na hayo ndio yatakuwa mafanikio yetu. Lakini ukikaa kwenye timu alafu hakuna pressure za nje, ni changamoto.
Nusu fainali ya michuano ya ligi ya vijana chini ya umri wa miaka 20 inatarajiwa kupigwa kesho kwa michezo miwili kuchezwa, ambapo majira ya saa 10 jioni Azam FC watakuwa kibaruani wakiwakabili Kagera Sugar, huku mchezo wa pili ambao utapigwa majira ya saa 1 usiku Fountain Gate FC watakipiga dhidi ya Ken Gold. Na katika kuelekea mchezo huo wa Azam dhidi ya Kagera Sugar, kocha mkuu wa kikosi cha timu ya vijana ya Azam Kasim Liogope ameweza kuzungumzia maandalizi yao akisema ana uhakika wa kupata ushindi katika mchezo wa kesho.
Sisi kwa upande wetu tumejipanga vizuri Kuhakikisha kesho tunapata ushindi. Tunajua mechi itakuwa ngumu kwa sababu hii ni hatua tofauti, lakini the way ninavyoona vijana wangu kwenye maandalizi yetu ya mwisho, jinsi walivyoonyesha, kila mtu amekuwa na hamu na shauku ya kufanya vizuri. Kwa hiyo tunajua tunaenda kucheza na Kagera, tulikuwa nao kwenye kundi moja katika hatua za awali, ni timu nzuri, lakini kwamba sisi tumejipanga na tunajua hatua hii ni tofauti na hatua za mwanzoni. Hii ni hatua nusu finali. Kwa hiyo kiakili wachezaji wangu wako tayari, kimbinu pia wako tayari. I hope watakwenda kufanya vizuri, lakini pia nichukue fursa hii kualika mashabiki wetu wa Azam FC wajitokeze kwa wingi kama ambavyo wamejitokeza katika mechi za mwanzoni, ambao wametupa moyo. Tunawaahidi ushindi katika mechi.
Na tuelekee kimataifa ambapo kikosi cha Real Madrid leo rasmi kimemtambulisha kocha Xabi Alonso kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho. Xabi Alonso ambaye alikuwa ni mchezaji wa zamani wa kikosi cha Real Madrid ameitumikia timu hiyo kuanzia mwaka 2009 hadi 2014. Amesaini mkataba wa kuitumikia klabu hiyo kama kocha wa miaka mitatu mpaka Juni 2028. Wakati Xabi Alonso anatambulishwa Real Madrid, huku klabu ya Bayer 04 Leverkusen ya pale nchini Ujerumani imemtambulisha kocha Erik ten Hag kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo mpaka mwaka 2027. Hiki ni kibarua cha kwanza kwa Erik ten Hag tangu alipofukuzwa kazi na Manchester United mwaka jana, na Erik ten Hag raia wa Uholanzi ndani ya Bayer 04 Leverkusen amechukua mikoba ya kocha Xabi Alonso aliyetimkia ndani ya kikosi cha Real Madrid. Na tuelekee nchini Marekani kutazama ligi kuu ya kikapu kwa upande wa wanawake maarufu WNBA, ambapo mchezaji wa timu ya Los Angeles Sparks inayoshiriki ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani WNBA, Kelsey Plum mwenye umri wa miaka 30 amekuwa na kiwango bora msimu huu kwenye michezo mitano ya mwanzo na amerusha mitupio 19 ya alama tatu akimzidi mchezaji wa Atlanta Dreams Allisha Gray mwenye mitupio 15. Kelsey Plum amemzidi Gray baada ya kufanya mitupio 6 ya alama tatu na kufunga pointi 28 akitoa assist 8, rebounds 2 kwenye mchezo wa Los Angeles Sparks dhidi ya Chicago Sky uliopigwa usiku wa kuamkia leo. Na tuelekee katika burudani, Virginia Paul yupo tayari kabisa kutujulisha taarifa hiyo.
Na katika burudani leo tunajua kwamba siku ya jana ilikuwa ni siku ya mwisho kwa ajili ya kuweza kumpigia kura msanii ambaye yeye pekee ndio anaitangaza Tanzania kwenye tuzo za BET. Hapa mimi namzungumzia Abigail Chams. Sasa kama tunavyojua kwamba watu wakienda kwenye tuzo hizo especially wa Tanzania huwa kuna namna ambavyo wanaenda kutangaza utalii wetu kwa namna yoyote ile. Sasa akiwa kwenye mahojiano na moja kati ya swali ambalo aliweza kuulizwa ni kwamba anajiandaa vipi kuelekea Marekani kwa ajili ya tuzo hizo, na Abigail aliweza kusema kwamba hataweka nguvu kubwa kwenye swala zima la mavazi, bali ataweka mkazo katika kubeba ujumbe wa kuitangaza Tanzania kwa njia ya mazungumzo na mahusiano atakayojenga na watu mbalimbali watakaotaka kuijua zaidi nchi yetu.
Unajua, mimi naamini kwamba mavazi is not essential kwa kutangaza ama kuwakilisha nchi ambayo mtu unatokea, kwa sababu mtu unaweza kuvaa, like naweza kwenda hata nimevaa, like the Tanzanian attire, lakini ni nini ambayo naenda kuzungumza na wale watu? Unajua, like mimi plan yangu ni kwamba the fact kwamba Abigail Chams amefika pale BET na ni Mtanzania, ni mtu ametoka Afrika Mashariki, tayari nimewakilisha nchi yangu. Ni nini ambayo nitaenda kuongea na watu? Yes, kwenye red carpet, yeah, my name is Abigail Chams, I'm from Tanzania.
So kila la heri kwake Abigail Chams. I hope kwamba huko anapoenda anaweza akarudi na hiyo tuzo. Kwa siku hii leo mimi namaliza hivyo. Jina langu ni Virginia Pona, hii ni Sky TV.
Na mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, tamati za habari za michezo pamoja na burudani, ni kurejeshe kwake Fred Cheti aweze kukamilisha Ulimwengu wa Habari.
Jambo Entebbe, jambo Zanzibar. Air Tanzania inakuletea ruti mpya, yani Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Entebbe, halafu Entebbe shwa mpaka Zanzibar, visiwa vya karafuu. Safari moja amazing, bei ni bomba kabisa. Dar to Entebbe ni kuanzia USD 159 tu. Entebbe to Zanzibar ni kuanzia USD 155 tu. Safiri kwa raha na uhakika kila Jumatatu, Ijumaa na Jumapili. Usikubali hadithi, pakua Air Tanzania app au tembelea www.airtanzania.co.tz na ukate tiketi yako leo. Kwa mawasiliano zaidi piga jumlisha 255 748 77 39 00. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Ni mwanamichezo wetu Lai Saidi akihitimisha hivyo taarifa za michezo na burudani. Waswahili husema vita vya panzi ni furaha kwa kunguru. Wakati jana Simba wakisikitika kukosa ubingwa, Yanga kwao ni furaha. Ama hakika huo ndio utani wa jadi wa Simba na Yanga. Taarifa hizo zinatupa nafasi ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kutazama utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kutoka kwa mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA.
Hello dear viewers, my name is Joyce Makwata from Tanzania Meteorological Authority. Welcome for 24 hours weather forecast starting from tonight. Wind are expected to flat speed of 20 kilometers per hour for Lake Victoria, while for Lake Nyasa and Tanganyika we expect wind to flat speed of 30 kilometers per hour. Entire coastal belt wind expected to flat speed of 40 kilometers per hour. The CMA has issued advisory concerning period of strong winds reaching 40 kilometers per hour and large ocean waves reaching 2 meters. So people conducting marine activities are advised to take necessary precautions. Rainfall models are indicating reduction of activities over most part of the country, with enhanced signal of activities over the coastal areas. The CMA also has issued advisory concerning period of heavy rains expected over Tanga, Dar es Salaam and Pwani region together with Unguja and Pemba Isles. So people are advised to take necessary precaution over those mentioned areas. During the night, we expect Tanga, Isles of Unguja and Pemba, Dar es Salaam and Pwani to feature partly cloudy condition, rain showers over few areas. Light rain showers is expected over Lindi and Mtwara region during the night. And the rest part of the country, we expect just partly cloudy condition.
While for tomorrow, we expect Kagera, Geita, Mwanza, Simiyu and Mara to feature partly cloudy condition, thunder showers over few areas and sun period. Northeastern Island, Morogoro region, Lindi and Mtwara, we expect just light rain showers over few areas and sun period. Tanga, Unguja and Pemba Isles, Dar es Salaam and Pwani, we expect to feature cloudy condition, rain showers over few areas and sun interval. While the rest part of the country, we expect just partly cloudy conditions. And now let's have the next 4 days weather forecast, starting from the day after tomorrow. Rain showers are expected to persist over Dar es Salaam. While over Dodoma, we expect to experience mainly partly cloud condition and long sun periods. Mbeya region generally are expected to feature partly cloud conditions. Mwanza region, we expect also to feature mainly partly cloudy condition and long sun periods. Kilimanjaro region, we expect also to be dry for the 4 coming days. While in Morogoro, we expect partly cloud condition and rain showers over few areas. Arusha region, we expect mainly partly cloud condition for the coming 4 days. Dear viewers from Tanzania Meteorological Authority, that is what we have for today. Thanks for watching and have a good time.
Na mtazamaji, na kwa nukta hiyo ndivyo ambavyo tunafika tamati katika ulimwengu wa habari. Kwa taarifa zetu zaidi, usiache kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, X, Thread pamoja na YouTube channel yetu kwa jina la Sky International TV. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa ulimwengu wa habari kwa siku ya leo, jina langu ni Fred Cheti. Uwe na wakati mwema.